Waziri wa Afya Aden Duale anasema kwamba serikali ya kitaifa kupitia kwa wizara yake haitaruhusu wizi kushuhudiwa kwenye bima ya afya ya SHA, huku akipigia upatu uwepo wa mpango wa Linda Mama. Amezungumza hayo mbele ya bunge la Seneti kujibu maswali kuhusu hali ya afya nchini.
Kwa mara nyingine tena, Waziri wa Afya Aden Duale ameweka bayana kuwa wizara na serikali ya kitaifa haitoruhusu wizi kufanyika kwenye bima ya afya ya SHA na kupelekea hali ya afya kudorora na watu kukosa huduma za matibabu.
We must fight fraud. The elephant in the room in the delivery of universal health coverage are crooks and fraudsters and thieves. And I want this house to help me, even if when I come back, because we must protect public resources and we must not allow people to eat. We must not allow people to become wealthy by stealing money from sick people. That I think we must agree both as leaders of this country, despite our political affiliation. No healthcare worker in our country, a doctor, can use his pre-authorization code outside 500 meters of that health facility. You cannot do pre-authorization from the bedroom.
Akizungumza mbele ya bunge la seneti kujibu maswali kuhusu afya nchini, Duale alizidi kutetea hatua ya serikali ya kuleta mpango wa Linda Jamii ambao aliendelea kutetea kuwa ni bora kuliko Linda Mama, kwani inalenga kujumuisha familia nzima.
The transition under SHIF has significantly expanded the former Linda Mama benefit package from a very narrow maternal focus to a very comprehensive household coverage model, now known as Linda Jamii Scheme.
Aidha, usemi huu ulipingwa vikali na maseneta akiwemo seneta wa Kakamega Boni Khalwale, wakidokeza kuwa mpango huu hauna uwazi wowote.
When you convert Linda Mama into Linda Jamii, that is fraud, because in Jamii, people, and Dr. Amoth is there, some of the people in the Jamii have got backache, some weird things. But delivery of mothers is a serious emergency which is life-threatening. You've just told us about the 355 women who die out of 100,000 people. That should not happen.
Kando na hayo, Duale amebaini pia kuwa mpango wa Linda Mama haujajumuishwa kwenye bima ya afya ya SHA, akitaja kuwa kufuatia deni zilizokuwa zikikumba mpango huu.
The Linda Mama program is not currently administered under the Social Health Authority infrastructure. While the program was instrumental in expanding access to free maternal care, it is important that it faced very critical challenges that necessitated a shift to a more comprehensive and sustainable model.
Mary Kyalo, Undugu TV.